Niaje wapenzi watazamaji wangu, tusalimiane by the way, mnaendeleaje? Karibu tena ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi kazi yangu tu ni kuwapasha peke yake, kuwapasha ili muweze kujua kila ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Piga subscription. Asante kwa wale wote ambao mnazidi kunisapoti. Karibu tusonge mbele. Habari ambazo zimeweza kudunda kwenye meza yangu ya habari zinaeleza kwamba serikali ya Bwana Ruto imeweza kuyafunga makampuni 32. Serikali ya Bwana Ruto imeweza kuyafunga makampuni 32. Ni kinaya kipindi ambapo Rais Ruto anatoka hapa nchini Kenya, anapanda ndege kutangatanga kuelekea Saudi Arabia, kutangatanga kuelekea Australia, kutangatanga kuelekea upande wa China, upande wa Marekani, upande wa India, akisema kwamba anaenda kuwatafutia wananchi kazi. Lakini badala ya kuweza kutunza ile kazi ambayo iko nyumbani, anafunga makampuni 32. Just imagine, kwa zile kampuni tulikuwa na mamia ya Wakenya ambao wanafanya kazi pale. Katika zile kampuni Wakenya walikuwa wanategemea mshahara kutoka pale ili kuweza kulisha familia zao. Katika yale makampuni ambayo yameweza kufungwa, kuna Wakenya ambao walikuwa wanategemea mshahara either directly or indirectly. You know, when you are directly depending the salary from a company is when, let now say, they have employed me. I'm giving my services to the company. I'm depending that company at the end of the month to pay me. Ninategemea mwishoni wa mwezi waweze kunipea hela zangu. Hiyo ndio kusema kwamba sasa ninategemea ile kampuni moja kwa moja. Kipindi ambapo tunasema kwamba kuna Wakenya ambao wanategemea ile kampuni maybe kupitia kwa mtu indirect, ni kipindi ambapo tuseme kwamba mimi ndio nimeweza kuajiriwa na kampuni, si ndio? Ninapokea mshahara wangu kutoka pale. Kuna duka ambalo linaningoja niweze kununua sukari. Kuna duka lingine ambalo linaningoja maybe niweze kununua koti. Now that is what we call depending indirectly. Kipindi ambapo haya makampuni 32 yameweza kufungwa, number 1, wananchi wameweza kupoteza ajira. Number 2, wananchi watakosa pesa za kuweza kulisha familia zao. Number 3, wenye duka wataathirika because hata na wale wenye maduka walikuwa wanategemea huyu mwenye ameajiriwa aweze kufanya kazi, alipwe, hata yeye akishalipwa aende kununua bidhaa kutoka kwa duka zao. Now we are killing the economy. We are killing the economy. The business people are depending on me and I'm depending the salary. When the salary has been struck off, ni kumaanisha kwamba mimi sitakuwa na pesa, mwenye duka na yeye ataweza kupunguza biashara zake. Because tunaambiwa hivi, the government on Friday revealed the dissolution of 32 Kenyan companies dealing in different lines of products and services, a decision that added to the economic woes currently experienced by Kenyans in the wake of job cuts and retrenchments. The government, via Gazette notice on Friday, September 6th, 2024, announced that The companies will close down their operation by December this year if no one objects. The Registrar of Companies gives notice that the names of the companies specified hereunder shall be struck off from the Registrar of Companies at the expiry of 3 months from the date of publication of this notice. The government, through Registrar of Companies Joyce Koech, at the same time called on Kenyans with any reservations in regard the dissolution of the mentioned companies to show cause as to why they should not be dissolved. The Registrar of Companies invites any person to show cause why companies should not be struck off from the Registrar of Companies. The dissolution of the companies will see many Kenyans suffer either directly or indirectly, especially those whose livelihoods depend on the companies. Many companies have in the past few 2 years sent their employees home, citing high business operations cost in Kenya. Nasikia wapenzi watazamaji, chini ya utawala wa Bwana Ruto sasa hivi as we speak, msajili wa makampuni ameweza kutangaza kwamba kufika Disemba watakuwa wamefunga makampuni 32. Tayari unajua kipindi ambapo jina la kampuni yako limeweza kuwekwa kwenye gazeti notice, ni kumaanisha imeweza kufungwa. In the past 2 years, makampuni mengi yamekuwa yakifunga wakisema kwamba maisha yamekuwa magumu hapa nchini. Kipindi ambapo serikali inaongeza ushuru, wanakaza kampuni iweze kulipa ushuru kiasi fulani, wao ndio wameweza kuchochea ile kampuni ikaweza kufunga. Because I, as the owner of the company, I can't withstand paying more taxes to the government. Hapo ni nani ambaye ameweza kufunga kampuni? Si ni William Ruto? Ameweza kufunga kampuni kwa sababu ameweza kuongeza ushuru. Ile kampuni, kuna Wakenya ambao walikuwa wanategemea ile kampuni ili kuweza kulisha familia zao. Where are we heading as a country? Kipindi ambapo hatuwezi tukatetea kazi ambazo ziko nyumbani, lakini we are blackmailing Kenyans that we want to look for them job opportunities in abroad. Yaani kila siku kila siku tunawapea wananchi ahadi za uongo kwamba nimewatafutia kazi 200,000 Australia, nimewatafutia kazi 300,000 upande wa Turkey, nimewatafutia kazi 100,000 upande wa US. Na hizo kazi hakuna hata Mkenya mmoja mwenye ameweza kuajiriwa. Lakini we are on the forefront kuweza kudissolve makampuni, kufunga makampuni. Who bewitched this government? First of all, kama wanataka kuweza kuinua uchumi wa Kenya, kitu ambacho wanapaswa kuweza kukifanya ni hichi. Number one, before waanze kufikiria kuwatafutia wananchi kazi katika rubaa za kimataifa, kitu ambacho wanapaswa kuweza kufanya kwanza, wanapaswa kuweza kukuja na sheria ambazo zinachunga yale makampuni ambayo yako hapa nchini. Because trust me, kwa haya makampuni 32 ambayo yanaenda kufungwa, Wakenya zaidi ya 150 ama 200, 300, 400 wataenda kufutwa kazi. Yaweze ikawa kwamba ni kampuni ya kushona nguo. Kuna wale Wakenya ambao wako qualified wa kuweza kutumia mashine ya stima, wanashona nguo vizuri kabisa, tunavaa. Maybe ni kampuni ya kuuza mafuta ya mboga. Maybe ni kampuni ya kuunda vitabu. One way or the other, Kenyans are going to suffer. Mbona makampuni hayo hayakukuwa yanafunga kipindi cha Uhuru Kenyatta? Kumaanisha Uhuru Kenyatta alikuwa anaongoza vizuri, William Ruto anaongoza jinsi ambavyo anataka.
He is not even ready to work for Kenyans. What he is ready at is making a lot of money. Haja yake kubwa kuingia serikalini ni kuweza kufanya nini? Kuunda pesa, wala sio kuweza kuwafanyia wananchi kazi. Unajua kipindi ambapo wananchi wanasema kwamba wewe ni kiongozi mzuri, sio eti kwamba lazima uweze kuwapea kazi kila mmoja, but kuja na sheria ambazo zinavutia Mkenya aweze kufungua business. Sio eti kwamba lazima William Ruto aende kwa kila boma aweze kuambia mtoto sasa nakupea kazi. Hapana, akuje na sheria ambazo zitasaidia kuchochea wananchi kuweza kufanya nini? Kufungua businesses zao. Akuje na sheria kama vile kuweza kupunguza ushuru. Unajua ukipunguza ushuru, kuna wale ambao wameweza kuajiriwa watapata angalau kapesa kadogo. Na mimi maybe niweze kufungua business ya njugu karanga, utapata kwamba yule ambaye ameweza kuajiriwa atakuta kwamba kuna 50 bob ambayo imeweza kubaki kwa mfuko, atanunua njugu karanga zangu aweze kutafuna, kuchezesha meno. Lakini sasa ukiwaongezea ushuru, atalipa school fees, atanunua chakula, atalipa rent, ni ngapi ambazo zitasalia aweze kununua njugu karanga zangu? So as we speak, serikali imeweza kufunga makampuni 32. What is your take? Do you think William Ruto is really working for Kenyans or William Ruto is ready to make money and not working for Kenyans? Sema nasi. See you in the next video. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. Asanteni sana. God bless you.